Tumeweza kuwasili salama hapa Dodoma na tupo tayari kwa mchezo ambao umetuleta hapa dhidi ya wenyeji wetu Dodoma Jiji. Kwa masikitiko makubwa wao wenyewe wanasema wana hali mbaya. Sikia hapa kocha wakati anazungumza anajieleza sana, anatengeneza ujamaa sana na umma, kutafuta tafuta huruma. Yani yeye anajieleza sana kwa umma. Unajua ni rafiki yangu sana ni nini, na mimi ataniombea kila laheri. Kocha, naomba kila laheri kwa kocha David Ouma.
Umepungukiwa content mpaka unaingilia makocha.
Moja, mbili, anataka nitengeneze reference.
Wewe zungumza ya kwetu sisi, wale wale wameshamaliza.
Hali mbaya imeanza kwa kocha.
Anamseti mwenzio anamuingiza kingi ajaye.
Amekuja msemaji wa timu naye pia anasema tunajua tuna hali mbaya, lakini hatumuogopi yoyote. Hivi mmecheza mechi nane na point 6.
Ulikuwa unataka ni yani ulikuwa unasemaje?
Sasa hapo unazigawaje? Yaani michezo 8 point 6 unazigawaje? Hata ukisema kila mchezo pointi moja huna.
Ligi imeisha. Wewe umecheza michezo mingapi?
Nakuuliza, yani mechi 8 alama 6. Hata ukisema basi kila mechi umepata alama moja.
Masanza, wewe ni mtu wa mpira.
Yaani wewe na chukuchuku, wewe na chukuchuku.
Wewe ni mtu wa mpira. Una alama ngapi?
Kwa hiyo kimsingi tunaenda kucheza mchezo ambao hadhi yake ni kubwa kutokana na jiografia tu.
Uko nafasi ya ngapi?
Tazama jiografia ya Singida na Dodoma ni majirani. Ni kanda ya kati, si ndio? Kwa hiyo ndio inaipa mchezo huu hadhi kuitwa dabi.
Inatosha kabisa.
Lakini kwa quality haiwezi kuwa sawa sawa. Ni mbingu na ardhi. Hapa unazungumza na timu ambayo inashiriki mashindano mengi na tumeshapata mafanikio so far. Tumeshiriki mashindano. Wewe umeuliza tumeshindaje Afrika Mashariki kwa timu gani? Brother, tumemnyoa pale finali Al Hilal.
Al Hilal ni nani?
Al Hilal amekufa finali pale chuma 2-1.
Ingekuwa hivyo sasa Man City asingekuwa anafungwa na nani na Nottingham Forest.
Kwa hiyo ulikuwa na muda wako hapa. Si ulikuwa na muda wako? Na ulisema muongee sana.
Quality. Ushaelewa? Quality haichezi.
Kwa hiyo sisi kwa hadhi ya mashindano haya au mchezo huu ni kutokana na jiografia ya Dodoma na Singida, lakini kwa hadhi ya timu zetu ni mbingu na ardhi. Nafahamu tunaenda kucheza dhidi ya timu ambayo tumeizidi kila kitu eneo la kiufundi. Tumeizidi mpaka mafanikio.
Ndio utakapofungwa hapo sasa. Kwenye dharau. Dharau mbaya.
Ndugu yangu,
Hapo kwenye dharau ndio unapoondoka hapo ndugu yangu.
subiri sasa. Mbona unakuwa una kimuhemuhe hivi?
Mimi nakusikitikia dharau.
Una kimuhemuhe. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunautazamia hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu hata wao wanajua wanacheza na timu ya namna gani, wanafahamu ubora wa Singida Black Stars, wanafahamu dhamira yetu ya kuchukua alama tatu home and away. Sasa hivi tuko ugenini, tumeanzia ugenini. Kwa hiyo ni dhamira. Sisi tunacheza, kila tunapocheza tunaangalia zaidi alama tatu. Sisi hatuangalii tuko nyumbani, tuko ugenini. Na ndio maana ukitazama kitakwimu tu msimu huu tangu umeanza, mechi nyingi sana tumecheza away kulingana na ratiba. Kwa hiyo si mchezo ambao tutacheza tukiwa na pressure kwa sababu tumeshazoea kucheza kwenye mazingira ya ugenini. Kama hapa walivyozungumza hapa waliotangulia, Singida tumecheza viwanja vingi sana msimu huu kusema ukweli. Na hiyo imetujengea confidence ya kuweza kwenda kushindana kokote ambako tunaenda. Sasa tumeenda kushindana huko Rwanda, Burundi, Algeria, tuogope kushindana Dodoma hapa Jamhuri? Kwa hiyo tunaenda tukiwa tuna confidence 100% na tunaenda tukifahamu umuhimu wa mchezo huu na kuchukua alama tatu, lakini hatutaenda tukiwadharau Dodoma Jiji. Licha ya kwamba wana hali mbaya, wanatafuta pia kwa kufufukia. Kwa tunajua mchezo huu watautumia kujaribu kujitutumua, na hiyo ndio itafanya mechi iwe kidogo tough, kutusumbua sumbua kidogo, lakini dhamira yetu ni kuchukua ushindi na itakuwa ni ushindi wa kwanza kwa meneja wetu mkuu. Tutamkaribisha rasmi kwenye timu kupitia mchezo huu. Ndugu yangu, mimi kichwa cha kunyoa kipara sina.
Unacho. Unakuwa kama tofali.
Tusifedheheshane mjini hapa. Kichwa cha kunyolea kipara mimi sina.
Ila
Lakini hata ningekuwa nacho, najua mimi kesho sitanyoa kipara.
kanyoa.
Ni mchezo ambao tunataka tumpe zawadi na kumkaribisha rasmi meneja wetu mkuu Bwana Othman Najjar, ambaye huu ndio utakuwa mchezo wake wa kwanza wa mashindano akiwa sambamba na kocha David Ouma.
Kubali challenge.
Kwa hiyo tuwakaribishe mashabiki wa soka ambao wako hapa Dodoma, lakini nafahamu wana Singida sasa hivi wako safarini, wanakuja kuisupport timu yao kwenye mchezo wa hapa dhidi ya majirani wetu. Kama unavyojua Dodoma na Singida huwa tuna mambo mengi ambayo tunalingana lingana. Sio timu, mkoa.
Na ndio maana umechoka hujaamka.
Ukila kuku wa Singida na ukala kuku wa Dodoma, ladha ni ile ile.
Ah, tofauti yake.
Ikitokea ukabahatika kupata mafuta ya alizeti hapa.
Unazungumzia kuku kama kuku au kuku, yani hapo unatakiwa ufafanue kuku gani?
Mimi sio muuni kama Ally Kamwe. Ukipata mafuta ya alizeti hapa Dodoma hayana tofauti na mafuta ya alizeti ya nyumbani Singida.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi ya hapa tunashabihiana nayo. Kwa hata wageni ambao wanatoka mikoa ya nje ya hapa, nje ya kanda ya kati, wakija hapa kwenye mchezo huu wakumbuke pia kununua kuku, wakumbuke kununua alizeti, wakumbuke kununua ubuyu, wakumbuke kununua hapa tuna zabibu, tuna Dodoma wine, si ndio?
Yeah, kabisa.
Kwa sababu ladha wanayoipata hapa Dodoma ndio ladha ile ile ambayo huwa wanaipata Singida.
Unaipata Singida.
Kwa hiyo tunaenda ni mchezo na uchumi. Mechi hii tuna dedicate kwa sababu tunafahamu watu wa Dodoma ni watu wakarimu kama walivyo watu wa Singida, na tunategemea tutapata mchezo wa kiungwana.
Kabisa. Na hiyo si ni desturi yetu.
Sasa hiyo ni mipango ya mwalimu. Sijui mwalimu ana mpango gani kwenye mchezo wa kesho, ataenda na lineup gani, lakini ukiona mchezaji amesafiri na timu, maana yake yuko tayari kwenda kucheza. Mchezaji anapokuwa kwenye safari hana tatizo la injury. Sisi hatusafirishi injuries ndugu yangu. Hatusafirishi mchezaji ambaye hawezi kucheza hiyo mechi.
Kuna mtu anamsema, kuna mtu anamsema, kuna mtu anamsengenya kama kwaya.
Kwa hiyo nani? Kama kwa hatusafirishi mchezaji ambaye hatumiki. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wako safarini wako tayari, wanachosubiri ni selection ya mwalimu. Kwa hiyo kama mmemuona Chama, mmemuona Marouf Tchakei, maana yake wako tayari, ni mwalimu tu kuamua kulingana na mipango yake, kama atawapanga atautwanga kesho inshallah. Maswali? Hakuna maswali ya ziada.
Viingilio kesho, viingilio ni shilingi 3,000. Viingilio vya kesho kwenye mchezo wetu wa Central Zone Derby ni shilingi 3,000 kwa maeneo yote, VIP na mzunguko. Kwa hiyo ni wewe tu kuwahi.
VIP na mzunguko shilingi 3,000.
3,000 tu. Sisi hapa fedha sio shida zetu. Sisi hapa shida yetu ni burudani kwa watu. Kwa hiyo ushangaa hapa akashika yoyote, hata akaja Madrid tukasema kiingilio bure
Kwa hiyo hamna tofauti ya huduma ya mtu anayekaa VIP na mtu anayekaa mzunguko.
kwa mechi ya kesho. Ila huwa tukitofautisha kunakuwa na utofauti. Ila kwa mechi ya kesho wote ni buku tatu.
Kwa hata sisi tunaokaa kule hatutapata vile vitu vyetu.
Sasa wewe utapata. Wewe hiyo haina.
Basi waje, waambie waje.
Kwa hiyo njooni, shilingi 3,000 unaacha mlangoni. Mchezo muhimu, mchezo mzuri kama alivyosema Hussein hapa, mchezo wa kiungwana, sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo tunategemea mchezo mzuri. Tuje kwa uzuri ni kwamba tumezindua jezi nzuri. Gharama yake pia ni reasonable kwa Watanzania.
Yaani kuja kumuona Doumbia ni shilingi 3,000.
Tuje.
Eti Doumbia.
Of course.
Gego.
3,000 shehe. Ndio uone.
Ahua
Kwa sababu huyo Ahua na nani sijui nani sijui nani.
bwana, kiingilio ndio hivyo. Wana Singida najua walikuwa wananiuliza kwenye simu huko kwamba bwana tunataka tujipange huko tunaingiaje uwanjani kama anavyozungumza Moze, ni shilingi 3,000 tu. Na sisi mashabiki wetu wengi mnatumia N-card, si ndio?
Wana N-card.
Wana N-card. Kwa hiyo shabiki wa
Na hata kama hawana N-card, tutaweka utaratibu mzuri. Sisi ndugu, wao wataingia, yani awe na N-card. Yani wao waje. Wataingia. Usije ukasingizia wetu walizuiliwa sijui N-card. Yani wataingia. Wawepo pale ndani waone wakati tunakaangana vizuri. Yani wataingia. Swala la kunywa pale umelikwepa.
sisi wanaotaka kupandisha kidogo, mtu anataka kulipa 5,000, 10,000.
Amlipie mwenzie ili waingie wawili. So hii nani ya challenge ya upara umeikataa.
Kwa kichwa gani bana?
Kwa kichwa ndio kimesumbua hapo.
Unataka kunifedhehesha.
Basi sisi tuwashukuru, tuwatakie maandalizi mema. Tukutane kesho inshallah.